Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Waziri wa Habari, Utalii na Mambo ya Kale Zanzibar Mahmoud Thabit Kombo amesema sekta ya utalii Zanzibar inaweza kuimarika zaidi iwapo itatangazwa vyema ndani na nje ya nchi. Kombo ameyasema hayo mjini Unguja Julai 19 wakati akizindua kamati maalum ya kuandaa tamasha la utalii la kwanza visiwani huko ambalo linatarajiwa kufanyika Oktoba 12 mpaka 30 mwaka huu. Alisema kupitia tamasha hilo ambalo kampuni mbalimbali zinazojihusisha na utalii duniani zitapata fursa ya kuhudhuria na kuona kiuhalisia utalii uliopo Zanzibar.
Itakuwa na kivutio kikubwa sana kwa Zanzibar, kivutio kikubwa sana kwa kampuni zile kubwa zinazotoa huduma kwa watalii, kwa mahoteli makubwa duniani ambayo yanataka kuingia ubia na hoteli zilizokuwa Zanzibar katika kuleta watalii, kwa makampuni ya ndege ambayo yanaleta abiria wengi, machata flight yote, kwa kila kampuni ambayo inafaidika kutoa huduma moja au nyingine katika utalii, nalo pia litafaidika. Kwa hiyo kwa jumla yake tumeona kwamba matamasha hayo ama tamasha letu hili litakuwa na mvuto mkubwa sana hapa Zanzibar.
Naye mwenyekiti wa kamati hiyo Vuai Idi Lila alisema sekta ya utalii ni muhimu kutunzwa na kuendelezwa kwa vile ina mchango mkubwa kwa taifa.
Na inaajiri Wazanzibari zaidi ya 40,000 moja kwa moja, na wale indirect employee ni zaidi ya 15,000. Kwa hiyo ukiangalia manufaa ya utalii ni makubwa sana. Kuhusu idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar, sasa hivi tuna tayari wamefika 472,000 watalii wametembelea Zanzibar mwaka uliopita, na mategemeo yetu mwaka huu ambao tunaendelea nao huu tutapata zaidi ya watalii 500,000. Kwa hiyo ni mategemeo yetu kwamba idadi hii pamoja na juhudi hizi zinazofanywa za kuanzisha matamasha kama haya yatavutia zaidi watalii.